Vipi kaka?
Poa, niambie.
Fresh, mambo ni bulbul.
Kabisa pia.
Yeah, bwana wewe ni dokta sasa wa Chama. Watu nasikia tetesi kwamba Clatous Chota Chama anaingizana pale Msimbazi. Kurejea kwa Chama unataka kuja kuongeza kitu gani Msimbazi?
Mimi labda niwe tofauti na mashabiki wenzangu.
Kwa nini?
Na ndio hapo inapokuja jina Dr. Mo, mziwa za Cuba. Mimi Chama kurejea Simba kwangu mimi ni big no.
Kwa nini?
Big no, na haya ni mawazo yangu, sio mawazo ya watu wengine.
Yeah, of course. Yeah, haina shida.
Na wala watu wasinikoti vibaya. Kwanza na sababu nne au tano.
Zitoe hizo sababu, dokta.
Sababu ya kwanza, ukisoma kitabu cha Profesa Gegeni ambaye aligundua falsafa ya Gegen pressing, alisema in order to a player to perform there is four parameters.
Huyo nani anaitwa?
There is four parameters must be observed. Huyo ni Profesa Gegeni.
Huyo Gegeni.
Mholanzi huyo. Yaani mpira duniani unaona wewe ili mpira sasampa ili sasampa, mpira biriani, mpira wa Brazili, unaona mpira wa Simba huko, hii mpira biriani, yani mpira wa unyasi gonga, mpira mwingi yani. Mpira wa Spain ambao umetoka Catalunya kwenye chuo cha La Masia, Barcelona wakaweza kuirisi. Ukaona wakina Xavi, kina Iniesta wale, kina Messi wakaucheza kwenye viwango vitamu.
Messi,
Ule mpira sexy football umetokana na Profesa Gegeni ambaye ni Mholanzi.
Mwamba.
Huyu ndio profesa ambaye aligundua mfumo wa aina ya kucheza mpira ambao utawavutia watazamaji wengi, kwa sababu zamani watu walikuwa hawapendi mpira, umeelewa? Ndio ikaja Gegen pressing, umeelewa? Ambayo Gegen pressing inaelezea namna gani ambavyo unaweza ukamfanyia distraction opponent wako. Kuna ile rest defense, namna gani ambavyo unaunda shape nzuri ya kuzuia wakati timu ikiwa haina mpira. Lakini pia kuna ile timu ikiwa anakwambia, unapozungumzia Gegen pressing anasema whenever a team losing ball or losing possession they react immediately to bring back the ball. Timu ikipoteza mpira ina react haraka kurudisha mpira miguuni mwake. Unanielewa?
Nakuelewa.
Pattern anayocheza Mikel Arteta kuna eneo la juu acheza na attacking midfielder watatu, Pep Guardiola midfielder watatu, Barcelona midfielder watatu, Madrid. Hiyo ndio Gegen pressing. Maana yake una introduce pressure kwa mpinzani akiwa na mpira ili akuachie mpira.
Mpira.
Sasa anasema ili mchezaji aperform kuna parameter ngapi?
Nne.
Ya kwanza kuna physical aspect au physical parameter. Maana yake tunazungumzia fitness ya mchezaji.
Yeah, of course.
Je, fitness yake ni bora?
Oje, kwa sasa?
Iko juu? Fitness yake na mtuma kucheza dakika 90 huyu mtu kwa timu ngumu kama Esperance de Tunis. Umeelewa?
Hapo tunamzungumzia Chama sasa.
Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza hiyo.
Ya parameter ya pili, mental toughness ya mchezaji, brain yake anavyoiandaa kuelekea mchezo, kwa sababu haya yote unaona duniani yalivyo, yaliyopo, yaliyoundwa, hata hizi kamera hizi mic zilianzia kwenye mentality, yaani ubongo ulifikiria kwanza zipatikane vidude, vikiweka hivi, mtu ataongea, sauti itafanyaje, itarekodiwa, Alafu hiyo akili sawa mawazo ndio akaweka kwenye into practice, vikaundwa vitu hivi.
Ya pili sasa. Kwamba mawimbi.
Alitaka kujenga nyumba, alianza kufikiria nijenge nyumba vyumba vinne, vyumba vitano, akachora kule kichwa, alafu akabadilisha kuja kwenye uhalisia. Kwa mental toughness ya mchezaji ikoje? Hiyo ya pili.
Ya pili.
Ya tatu unazungumzia age, umri.
Ndio.
Chama la miaka mingapi? Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Chama la miaka mingapi?
Kama 40, 39, 30 na ngapi? Mingi sana.
Chama amecheza miaka 7 Simba, miaka ni miaka minne mitatu ndio ameperform kwenye kiwango kikubwa ambako Simba ameenda kwenye quarter final CAF Champions League four times, mara nne, na group stage ya CAF Champions League mara tano.
7.
Uongo?
Kweli.
Baada ya hapo tukamuuza kwenda Berkane akaferi. Mashabiki wa Simba na mimi mwenyewe nikiwemo, kupitia mkutano mkuu uliofanyika Posta hapo ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center, tukamwambia tajiri Mo, turudishie Chama.
Aje kutupa maajabu.
Chama karudi, akasema na Simba tulieni, Chama atafaje?
Simba. Atarudi.
Miezi 3 mbele Chama akarudi Simba. Umeelewa? Baada ya hapo tukaperform nini? Tukaachieve nini? Tukaishia robo finali.
Tukaishia robo finali. Baadaye Chama akaondoka. Alipoondoka Chama kwenda Yanga, Simba kafika fainali ya Kafu kwa mara ya pili tangu miaka 32 iliyopita.
Wakati Chama hayupo,
Chama hayupo. Na wakati anakwenda Yanga akawaambia waandishi wa habari, inakwenda Yanga kufuata makombe hasa CAF Champions League.
Akiwa Young Africans
Maana Simba makombe hayapo. Maana Simba haina uwezo kuchukua CAF Champions League. Chama akaona yeye hawezi kuisaidia Simba kupata CAF Champions League, ila akienda Yanga atapata CAF Champions League.
anapata
Huyo mchezaji akaondoka, na clip ninayo. Na wewe utafute. Alisema nimekuja Yanga kufuata makombe hasa CAF Champions League.
niliona
Matokeo yake amekaa msimu mmoja Yanga kaferi, akatupwa wapi? Singida. Tujiulize, Chama leo anataka kurudi Simba. Leo Simba imechukua CAF Champions League. Ndio kwanza misimu minne hatuna ubingwa. Tumeishia robo finali mwaka jana na RS Berkane hatujachukua ubingwa. Je, Chama anakuja Simba kuongeza nini? Kwa sababu miaka yote 7 yupo, tumeishia robo.
Akaamua ifuate Champions League.
Kwa mimi ni tofauti kabisa na mashabiki wengine. Kuhusiana na Chama kurudi Simba kwangu ni big no. Kutokana na Gegeni, Profesa Gegeni, Profesa Gegeni wa Uholanzi anakuambia mpira ili mchezaji aperform una vitu vingapi?
Vinne.
Cha kwanza physical aspect, maana fitness level. Cha pili mental toughness.
mentality,
Cha tatu age, umri.
Umri, yeah.
Ndio maana pale Morocco, angalia mafundi wote wamesumbua Morocco AFCON miaka 22, 23, 22, 23. Wakina Lamine Yamal miaka mingapi?
Ana miaka 20, 21.
Ndio wasumbua dunia. Leo Chama anakaribia miaka 40, kikongwe. Simba akafuate nini?
Dokta, Chama kikongwe.
Kaka nisikilize, Chama ni kikongwe, leo Simba arudi kufanya nini? Mimi sikiza, ndio hapo tofauti yangu mimi na watu wengine. Mimi huwa ni mkweli, umeelewa? Mimi kwa Chama kurudi Simba kwangu ni big no. Ni kukosa mawazo makubwa, ni kuwa na mawazo mgando kwamba without somebody hatuwezi kufanikiwa.
Yeah, of course.
Yaani kuna mawazo au kuna notion ambayo imeshatengenezwa kwa wanachama wengi wa Simba na mashabiki kwamba bila Chama Simba haifiki pahala, lakini wanasahau kwamba Chama alikuwepo Simba miaka 7 wa 8, Simba haijafika kokote. Hata ukosa ubingwa mara tatu mfululizo, Chama alikuwepo. Tumekaa bila ubingwa, Yanga ni bingwa mara tatu mfululizo, Chama yupo ongo?
Kweli.
Ko he has nothing to offer kabisa, hana cha kutuofa. Tutafute wachezaji wengine wakubwa zaidi yake waje Kuiofa Simba.
Waje kuiofa Simba.
Chama tumemuona, tumeishi naye. Alafu mbaya zaidi, Chama aliondokaje Simba? Chama aliondoka Simba, akaondoka Simba vizuri, Sio kwa dharau tu.
Madharau.
Chama aliondoka pia kukiwepo kuna tuhuma dhidi yake. Nakumbuka na clip ipo na hiyo posti ipo, wakibisha ta posti.
Una evidence.
Wakati tumepigwa bao 5, yalizungumzwa mengi na minong'ono kwamba kuna wachezaji wamehujumu nini
Timu.
Si aliyekuwa CEO wa Simba Imani Kajula akatoka kwenye akaandika andiko la kimamlaka, wachezaji watano wa Simba watuhumiwa kuhujumu klabu wamepewa kwenye kamati ya maadili. Jina Clatous Chota Chama lilikuwemo ndani. Baadaye walisimamishwa wachezaji kwa mechi kadhaa, zikapita mechi kama tatu, tukawaona uwanjani. Uongozi hakutuambia ile kamati ya maadili iliamua nini na walikutwa wakosa gani na kesi yao ya hujumu ilishaje. Baadaye sisi wanachama na mashabiki tukabakia njia panda ya Chalinze, twende Morogoro au twende Tanga, umeelewa?
Nimekuelewa.
Au tuje Dar es Salaam, kwa sababu majibu hayakutoka. Kwa hiyo tukabakia sisi kwamba inawezekana wamemaliza nini kishikaji. Swali najiuliza, leo Chama narudi Simba, zile tuhuma zimeisha?
Ndio. Hata kuwa navyo tena hayo mambo.
Zile tuhuma za kuhujumu klabu zimeondoka? Sasa swali langu mimi, anarudi kwa mizania ipi? Unanielewa?
Nakuelewa kaka.
Twende. Chama huyu sisi tumemuona kwenye michezo ambao wamecheza CAF Confederation Cup msimu huu na Singida, ameiofa nini Singida? Spidi yake tunaiona. Spidi yake Tunaiona.
tunaiona.
Ndio ile aspect ya nne ya Gegeni inasema Personal technical ability ya mchezaji ndio inakamilisha aspect ngapi?
Okay.
Nne za mchezaji to perform vizuri uwanjani. Umeelewa?
Nimekuelewa kaka.
Chama hizo anazo sasa hivi. Umeelewa? Huu msimu wa 2025-26 Chama ana takwimu gani kwenye kikosi cha Singida ligi kuu? Ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Hata kwenye zile takwimu bora hayumo. Achana hiyo. Msimu uliopita akiwa na Yanga ameperform kwa kiasi gani? Hiyo sasa tunasema ni analysis, football analysis ya mchezaji unamfanyia. Alipokuwa na Yanga amecheza mechi ngapi? Kafunga magoli mangapi? Ka assist ngapi? Jean Charles Ahoua kwenye eneo la creation namba 10 ndio kaongoza top scorer na top assist.
Yeah.
Ni zaidi ya Chama. Chama ametengeneza nini msimu uliopita ambacho kinawafanya kuambia wachezaji viongozi wa Simba kwamba huyu anafaa kurudi Simba? Kipi?
Hakuna.
Kipi? Hakuna.
Pengine kuna kitu
Labda arudishwe kishikaji, kwa sababu kuna watu wapenda kazi kishikaji. Hata mimi sasa ofisini kwangu nikampa kazi mshikaji wangu hata kama hana uwezo. Bwana wewe kaa hapa simamia simamia, kwa sababu ni mshikaji. Lakini ukizungumzia uhalisia wa timu ya Simba haimhitaji Chama kwa sasa hivi. Sisi tunarudi nyuma baada ya kwenda mbele. Kama malengo yetu ni kuchukua ubingwa NBC Premier League, ni kuvuka group stage ya CAF Champions League, tufanye vizuri kimataifa. Chama sio hitaji la Simba kwa sasa hivi. Kuna wachezaji wazuri zaidi ya Chama ambao tukiweza kuwachukua tukawaleta na kuuliza swali, kilishindwa nini kumchukua Faisal Salum Feitoto kuvunja mkataba Azam kumleta Simba? Viongozi watupe majibu. Nini kiwashinda? Kama wanao hela ya kumpa Chama hiyo ambao kila siku unambembeleza bembeleza, akija piga hela anaondoka, unambembeleza akija piga hela anaondoka, basi hiyo pesa kwa nini wasingempa Fei? Tukamwona Simba wana ajenda gani na Chama?
Sawa sawa.
Tunataka tujue.
Kwa pengine Dr. Nadhani viongozi kuna vitu wanavyo wenyewe na Chama Club.
Mimi bado kuna watu wengi na mawazo mgando, kurudi tulikotoka, kumchukua Chama kurudi Simba, unarudi step 10 nyuma.
Alifeli kwa mtani.
Mashabiki wengi wa Simba tuondokane na mawazo mgando. Angalieni Morocco inavyoendelea kule, mafundi vijana hamjawaona? Senegal hamjaona pale, pale Misri hamjaona, kule Cameroon hamjaona mafundi, vitoto vidogo miaka 20, 19, 21, 20.
Hispania huko.
Leo tukamchukua Kikongo wa nini? Mimi ni tofauti na wachezaji wengine, ni tofauti na mashabiki wengine ambao leo wanafurahia urejeo wa Chama. Kwa kipi? Mimi huwa ni nyeupe nyeupe, nyeusi ndio niko hivyo, mzee za Cuba.
Nyeusi.
Kwa hiyo Chama mimi kwangu, kwa mawazo yangu mimi, sio ya mtu mwingine, ya kwangu. Kwa Simba big no, sio mtu sahihi. Leo ukiniambia Luis Miquissone arudi Simba, atakwambia sababu.
Tuambie Luis Jose Miquissone akirudi Simba.
Tumemwona kiwango chake kimereveti, kimepanda kule aliko nchini kwao, kwenye CAF Champions League ameperform vizuri. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kunayo sababu ya kumrudisha, lakini pili, umri wake ni mdogo. Mimi namzidi Miquissone, namzidi bado mdogo, umri wake unarekebishika. Ina maana akikutana na benchi la ufundi zuri, mchezaji huyu anaweza kumtengeneza akawa mchezaji mzuri.
Nzuri.
Kwa ana nafasi kubwa ya kuwa mchezaji bora. Tofauti na Chama, mimi namwamkia shikamoo. Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa kaka.
Kwa mimi ukiniambia masuala ya Miquissone kurudi, well and good, ni sawa. Kwa sababu umri wake unambeba, lakini pia amebadilika baada ya kutoka Simba kule ameperform vizuri.
Fanya vizuri.
Unaona kweli yes, ana namba, ana kitu. Kwani kuuliza swali, sababu zipi zinamfanya mchezaji asajiliwe?
Numbers.
Siku perform. Chama ameperform wapi? Wewe ndio kuuliza swali. Hii miaka miwili Chama akaperform wapi?
Hajapata ile mechi.
Aya, sababu gani za kuajiriwa Simba kati hajaperform? Labda kama kuna mshikaji wake pale kazi yao kuajiriwa kindugu tujue. Lakini kama kuzungumzia kumwajiri mtu au mwajiriwa kama mchezaji ni kutokana na performance yake currently. Chama haja perform na hana hiyo static. Umeelewa?
Kwa hiyo umemkataa Chama kabisa.
Mimi sio nimemkataa, ni mchezaji mzuri kwa timu zingine kama Coast na Namungo, Mtibwa, lakini sio Simba, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Bado alikuwa miaka hiyo, nimekuambia amekaa miaka 8 Simba. Alichotuofa ni 4 quarter final ya CAF Champions League na 5 group stage qualifier ya CAF Champions League. Umeelewa?
Nimekuelewa kaka.
Baada ya hapo hakuwa na uwezo mwingine wa kutuofa. Yeye mwenyewe akatuambia anaenda Yanga kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, maana yake alijiona uwezo wake mwenyewe kuchukua ubingwa akiwa Simba hawezi.
Hatoweza.
Umeelewa? Ah, leo anawezaje? Leo ameweza?
Ndio anakuja kuleta ubingwa Simba Sport Club kaka. Hebu tuzungumzie ile sakata la kushindwa na Simba kumchukua Allan Okello. Mlikuwa mnamia pia, lakini Young Africans nao wameenda huko huko kaka.
Ala ni wachezaji kama kina Allan Okello, miaka 22, mbichi, mwepesi, spidi, lakini amefanya nini kwenye ligi yake nyumbani? Unajua amefanya 1 2 3 4. Ukiniambia Simba namchukua Allan Okello, mimi makofi makubwa na pia kwa sababu currently ka perform vizuri. Umeelewa? Simba amepeleka request kwa Allan Okello, mazungumzo yanaendelea, lakini pia na Yanga wameintervene. Kwa hapa sasa bwana Kisu Kikala anakata nyama. Bwana Kisu Kikala anakata nyama.
Kata nyama.
Lakini Allan Okello kwangu mimi is the best. Ni bora kumchukua Allan Okello kuliko Chama. Huo ndio kweli.
Bora Allan Okello mtoto mdogo
kuliko Chama. Huo ndio kweli, watu wanataka kuficha ficha. Huo ndio kweli. Bora Allan Okello kuchukuliwa kuliko Chama, au hata bora mara 100 achukuliwe Faisal kuliko Chama. Huo ndio kweli.
Pengine kurejea kwa Clatous Chota Chama ni scouts zimefeli kutafuta wachezaji wazuri au shida iko wapi kaka?
Ndio jiulize, fikiria. Yaani sisi Simba tulitengeneza kwa bila Chama Simba haiwezi kufanikiwa. Haiwezekani. Taasisi na miaka inakuwa na miaka 90, mwaka huu mwezi wa 8 tunaadhimisha miaka 90 kwa Simba Day, miaka 90 ya kuzaliwa kwa Simba. Leo taasisi inakaribia karne moja. Umtegemee mchezaji mmoja. Kaka, miaka hiyo alikuwepo kina mtu mmoja toka Hamisi Gagarino, alikuwa na miguu kama koreo. Huyo Hamisi Gaga watu tulikuwa tunalipia shilingi 50 zile za noti. Wewe 50 noti ulitumia? Oh, hujaipata pesa noti wewe. Wewe mtoto mdogo. Za moyoni moge. Hao mafundi kaka, unaenda kulipia shilingi 50 ya noti kumuona mazoezini. Huyo mtoto hatari Gaga. Hii Chama mnamzungumza hii alikuwa anaingia mara 500. Amekaa hivi kama Josefani hivi.
Kwa Chama kwa Gaga.
Huyo Gagarino hatari. Anaweka mpira hapa, anaweka fundi wa mpira, mali imekaa mguuni. Yaani mpira wa mtii. Wao wanazungumzia Chama leo. Nyie hamjamuonaga Gagarino nyinyi. Mngemtaka mpaka leo endelee kucheza. Wanazungumzia Chama.
Wapo kuambia si waambie viongozi.
Eh?
Mbona ngongenia Clatous Chota Chama?
Ndio wakwambia nyie hamjamuonaga Hamisi Tobias Gagarino. Ndio mama ungania Chama, mngemuona mpaka leo mngetaka acheze. Huyo alikuwa fundi hatari wa mpira. Mpira na mtii mguuni. Anapiga pasi kwa anaelekeza. Kama vile profesa anapiga anafanya lecture kwenye chumba cha lecture room, anaelekeza. Piga pasi anaelekeza.
Piga hapa
Huyo hatari bana. Anazungumzia Chama, huyu tayari ishakuwa useless. Huyu tayari ishatumika, muda wake umeenda, aende kwingine.
Hebu kata tunatinga Taifa Stars sasa hivi.